Hebu sema baba wa imani. Semeni wote baba wa imani. Semeni wote baba wa imani. Haleluya. Mungu alimpa mtihani, kipimo, a test, exam. Ibrahimu kwanza alichelewa kuzaa. Na alipozaa akiwa na katoto aka kana miaka kama 12 na 3. Maana kama mtoto anaweza kabeba kuni kichwani mkatembea siku 3, kamesha kuwa kadume dume haka. Alimwambia unipe mwanao mpendaye Isaka awe sadaka. Hey, hey. Awe nini? Ukiona jirani yako haongei, ni mchawi kaja asubuhi hapo. Ukisikia tu atoe sauti, tayari utanielekezea hapa, nitamfuata. Awe nini? Na ni mtoto huyu. Mwambie ingekuwa ni wewe umeombwa mtoto wako usafiri naye siku 3 kwenda kumchinja na hauna mwingine, ungefanyaje? Akupe majibu. Ha? Unipe mwanao mpendaye Isaka uende katika mlima mmoja atakao kuonyesha. Tena angalia sadaka sio ya kutolea hapa na hapo. Usafiri nayo siku 3. Shukuru Mungu wewe unakuja kanisani, unasafiri dakika 15, nusu saa umefika. Siku 3. Oh, mimi natoka mbali nakuja kusali hapa ni mbali. Aliyesafiri siku 3 asemaje? Hebu geukia jirani yako. Mwangalie usoni, muulize umesafiri siku ngapi kuja hapa? Muulize amesafiri siku ngapi? Hamna. Unalalamika. Oh, kanisani ni mbali pamezidi. Alienda siku 3 asemeje? Hii ni kazi kwenye ukoo. Ukoo wasikie ulichinja mtoto, watakuelewa. Mkeo angemwelewa. Binamu na shangazi na babu, mjomba. Inua mikono. Tafadhali fanya haraka, sema Baba, naomba nisamehe kwa maneno nayosema sema kuhusu sadaka niliyotoa, nisamehe sana. Sema nisamehe sana. Sema nisamehe sana. Sitarudia. Pigia Bwana makofi. Piga mikono kwa Yesu. Ibrahimu amepiga siku 3. Ndiye anaona mlima anaoendea anauona kwa mbali baada ya siku 3. Huyu ni mwanaume mwenye imani ya ajabu. Na alipofika mlima ule akasimama pale akajenga madhabahu. Baada ya kujenga madhabahu akamchukua mwanae bila huruma, akamfunga mikono nyuma, akamnyanyua mikono juu, akamlaza juu ya zile kuni la madhabahu, akaingiza mkono kwenye alikoweka upanga, akautoa upanga tayari kwa kazi ya kuchinja mtoto. Anasema hii ni ibada yangu na Mungu. Mungu akiniambia chochote nitafanya, akiniambia lolote nitafanya. Kama ni mtoto nilipewa na yeye, nafanya. Kama ni hela nimepewa na yeye, natoa. Sasa nachinja mtoto. Mbingu zikanyamaza na nchi ikanyamaza, mpaka upepo ukatulia kuangalia Ibrahimu anafanya nini. Malaika wote mbinguni wakasimama wanachungulia duniani, anasema njoo muone mwanaume wa ajabu anatoa mwanae kwa Mungu. Wakati anataka kuanza tukio kumchinja, malaika wakapiga kelele, usimchinje! Ile kelele Ibrahimu akashtuka kuangalia hivi, anasikia sauti. Wakati akifuatilia sauti inasema usimchinje mwanao. Nimejua unanipenda, nimeona upendo wako, nimeona imani yako, nimeona utii wako, nimeona wewe ni mwanaume wa shoka. Alipogeuka hivi, Mungu ameshaleta kondoo kichakani, amesimama, amenaswa mapembe, pembe zimeshikwa, kondoo ametoa macho, yuko tayari kwa sadaka. Isaka akaachiwa huru, kondoo akakamatwa. Kondoo amefungwa kichakani, mapembe yake yameshikwa, akamshika Ibrahimu. Maana lazima ibada ifanyike. Ibada ni sadaka, ibada ni utoaji. Kama hakuna utoaji hakuna ibada. Kama utoe sadaka wewe hujafanya ibada. Ili tujue wewe unampenda Yesu.
Wewe unatuimbia nyimbo za bila sadaka. Nikazie macho hapa. Sasa funga mkanda, ndege inaruka. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nimeokoka, sitarudi nyuma, hata waseme. Hata waseme. Leta hela. Sadaka ndio tujue kama wewe hata waseme. Wewe inua mikono juu. Inua, mbona mikono yako inakuwa kama haina nguvu? Sema leo najiunganisha na mbingu. Kila baraka ya Mungu itembee ndani yangu. Nifanye kama Bwana anavyoniagiza. Roho ya kushindwa kufanya sawa sawa na maagizo ya Bwana naivunja kwa jina la Yesu. Kama wewe ni baba, una ndevu nyingi na macho makubwa na kifua kikubwa, lakini huwezi kuleta chakula nyumbani, hutoi ukaemea, wewe sio baba. Wewe ni kakumba, wewe ni fake. Ili tujue wewe ni baba, kinachofanya kuwa baba sio ndevu. Unaifanyia nini? Unaipa nini familia yako? Provision, huduma yako. Niangalie mimi, hebu sema huduma yangu. Niangalie, sema huduma yangu. Ili tujue wewe ni mama. Hebu sema mama. Sema mama. Tuone watoto wako wanavaa. Mama uliishi unakimbia familia. Maana najua yeye ndiye anayehudumia familia yake. Anatulia. Tulia ndani ya familia yako. Tulia lile watoto wako. Tulia utatue migogoro ya kifamilia, sio kutoroka. Tulia. Siku hizi wanawake wanakimbia kimbia tu. Mume wangu amenifinya kwenye ubavu, siwezi kuvumilia, naenda. Mtajua wenyewe, naenda. Naenda wapi? Shika mkono jirani yako. Angalia useme, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unataka kuwa mkimbizi ndani ya ndoa yako? Nisaidie kusema amen. Amen. Wadada wengi ni wakimbizi. Ni watu gani? Kidogo tu mwanaume amemfinya, anatoka na gari la saa 8 usiku, asubuhi saa 12 huko kwao. Anaanza kutoa stori kwa mama yake, yani mama alitaka kuniua mwanaume, aliniangalia jicho hilo mama, nikaona ataniua mama. Wewe sio mama. Mama original anayehudumia familia hatoroki. Nimesema? Mbona uongee? Nimesema anakabiliana na mazingira yoyote maadamu familia yake iweze kupata huduma yake. Kuna mtu wa Mungu aseme amen. Amen. Utatoroka mpaka lini? Hebu shika mkono jirani yako. Mtikise kidogo. Muulize utatoroka toroka mpaka lini? Muulize utakimbia kimbia mpaka lini? Muulize utabomoa bomoa familia yako mpaka lini? Muulize utabomoa bomoa familia yako mpaka lini wewe? Mtikize, muulize utatelekeza telekeza watoto wako mpaka mwaka gani? Mshike mkono mwambie wale uliowatelekeza kijijini uwafate, uwalete, uwalee. Na wale uliozalia kule ambao hawajulikanagi. Wana wa Israeli ili wavuke bahari ya Shamu waliambiwa kila mmoja achinje kondoo ili bahari waachie njia. Hebu sema kondoo walichinjwa. Inua sauti sema. Naomba sauti yako sema. Sasa wangetokea kwani wabishi kama Wakerewe na Wajita na Waha na Wahaya na Wanyiramba na Wanyambo na iliye Wazinza wabishi kweli. Nye Wanyakyusa, nye Wakurya, Wanyamwezi, ubishi. Hawezi kumwambia mwanangu wewe ndo kondoo. Wanaenda. Baba, kuni zipo.
Upanga upo, moto tunao, lakini kondoo yuko wapi baba? Baba amesahau kondoo. Sasa hii inajibuje sasa? Jibu likaja, Mungu atajipatia kondoo wa sadaka. Safari hii Mungu ndiye atatoa kondoo. Safari hii Mungu ndiye atatoa kondoo. Safari hii sio mimi natoa, ni Mungu atatoa kondoo. Naomba safari hii mwezi huu wa 11 na 12 Mungu alete kondoo kwenye familia yenu. Mungu alete baraka pesa kwenye familia yenu. Safari hii Mungu ape mavazi ya kuvaa. Safari hii Mungu akupe kiwanja cha kujenga nyumba yako. Safari hii Mungu akupe gari lako la kujitegemea. Wanaosema amina, baraka zinaingia mara moja. Safari hii muujiza wa kufanikiwa uingie ndani ya familia yako. Safari hii muujiza wa uponyaji uingie ndani yako. Safari hii Mungu atoe kondoo wa sadaka. Kwa sauti ya pamoja tuseme amen. Majibu ya imani, Mungu atatoa, Mungu atatuletea. Hebu toa sauti yako, sema Mungu ataniletea. Tatizo lako wewe, tatizo lako wewe. Utasema ngoja nisubirie nipe ndani. Hakuna shida, si Mungu ataleta. Twende. Mlima ndio huo. Akakata kichaka, akaanza kujenga zile kuni pale, akamaliza kujenga juu, anamwambia mwanangu, weka mikono nyuma. Lakini baba zilisema kondoo Mungu ataleta. Weka mikono nyuma. Kama unaonaje tu unamfunga mwanao kamba kwa ajili ya kumchinja. Huo moyo unao. Baadaye anambeba juu kwa kijana kama miaka 13, anakaraza juu ya zile kuni. Anajiandaa. Moyo unalia, lakini akili inasema Mungu yupo. Mungu anajua Bwana, ila akili yangu naitoa, Mungu anajua. Moyo unauma, akili inasema Mungu atafanya. Akili inasema lakini umesahau hii hela ina kazi. Moyo unasema mpe Bwana ndiye mwenye vyote. Moyo unasema lakini angalia unakosea. Akili inasema lakini Mungu amesema yeye ni Bwana wa majeshi. Ibrahimu anasikia ubishani ndani ya moyo, lakini jibu ni kwamba natoa sadaka. Sauti zinamwambia usitoe, moyo unamwambia toa sadaka. Aliyekupatia Sara atakupa na kingine. Upinzani unasema toa sadaka. Akavuta upanga arani mwake, akaupandisha juu. Na mwana Ibrahimu amefumba macho yake, hataki kuona damu ya mwanae ikimwagika, hataki kuona kilio cha mtoto wakati kisu kinamwingia. Ibrahimu amefumba macho yake huku moyoni akisema rabosheke karoriasiebosha rima rabokosekereme rikishoroboyasa. Anafumba macho amchinje mwanae. Wakati anajiandaa kumchinja mwanae, Mungu naye anamwambia malaika, fanya haraka, huyu mwanaume hana mzaha, fanya haraka umwite. Ibrahimu ni mwanaume mwenye maamuzi ya ajabu, fanya haraka. Wakati ule mbingu zilinyamaza, malaika wote wametoa macho. Jamani, njoo muone maajabu. Mwanaume mmoja yuko tunaitwa Ibrahimu anatoa sadaka ya ajabu, sadaka ya imani, sadaka ya kiwango, sadaka ya kiapo, sadaka ya kuvunja umaskini, sadaka ya kupandishwa kiwango, sadaka ya kupandishwa cheo, sadaka ya kunyamazisha mizimu ya ukoo, sadaka ya kunyamazisha masauti ya kichawi, sadaka ya kuvunja laana zote, sadaka inayoondoa mambo mabaya yaliyopandwa maishani mwake. Anataka kutoa hiyo sadaka. Malaika akapiga kelele, usimchinje mwanao, nimeona unanipenda. Kumbe Mungu ili aone unampenda, aone sadaka yako.